Nini unafuata Mheshimiwa William Ruto? Mimi nikawaeleza ya kwanza, nafuata William Ruto kwa manufaa ya watu walionichagua. Nafuata Ruto kwa manufaa ya watu waliofanya nini? Kwa sababu shida za Wakenya wote, ukiwa hapa Rift Valley, ukiwa sehemu za Nyanza, ukiwa Mlima Kenya, shida za Wakenya wote ni sawa. Wakenya walio hapa wanataka barabara za lami, kweli ama si kweli? Wakenya walio hapa wanataka maendeleo ya stima, kweli si kweli? Wakenya walio hapa wanataka wapate huduma za afya, kweli si kweli? Wakenya walio hapa wanataka vijana wao ambao wamehitimu wapate kazi, kweli si kweli? Na yule mtu nikiangalia Kenya mzima, hao wote wanafanya siasa. Yule mtu anaongea maneno ya afya, yule mtu anaongea maneno ya ajira kwa vijana, yule mtu ambaye ameteremsha bei ya mbolea ikawa mkulima wa kawaida anaweza kununua mbolea kuzalisha chakula, yule mtu ambaye anasema vijana lazima wapate kazi, sio mwingine ni William Samoei Ruto. Wale wengine wote, niseme nisiseme, wale wengine wote wametuletea siasa ya mgawanyiko, siasa ya ukabila. Nyinyi mnataka siasa ya ukabila? Ndio tukakuja hapa hii leo tuseme kwamba we want one indivisible Kenya. Ikuwe Kenya, Mkenya yeyote, hakuna Mkenya yeyote aliandika barua kwa Mungu akasema azaliwe akiwa Mkalenjin, akasema azaliwe akiwa Mkamba, akasema azaliwe akiwa Mkikuyu, akasema azaliwe akiwa Mgiriama. Sisi sote tulizaliwa Kenya na sisi sote ni binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kweli si kweli? Na kwa hivyo wale wa viongozi wachache ambao wanaendeza siasa za chuki, ambao wanaendeza siasa za mgawanyiko wa kikabila, a time has come to tell them your time is over. Kweli si kweli? Ama nyinyi mnataka siasa ya mgawanyiko? Ya mwisho nikimalizia, nataka niwaeleze watu wetu wa Moiben kwamba saa hii ni wakati wa kufanya kazi. Si kampeni tulifanya? Wale walishindana ilikuwa ni William Ruto na Raila Odinga. William Ruto akakuja namba 1, Raila Odinga akakuja namba 2. Hao ambao walishindana wenyewe wanafanya kazi pamoja. Alafu watu wengine wadogo ambao hata hawakuwa kwa ballot wanazungazunguka Kenya wakisema wanataka kugawa Wakenya. Sasa wewe ulifuata Raila. Raila mwenyewe amesema anafanya kazi na William Ruto. Wewe ulikuwa mfuasi wa Raila. Sasa unamfuata nani mwingine kama Raila na Ruto wako pamoja? Sijui kama mnanielewa watu wangu. Kwa hivyo tufuate ule mtindo uliopo na tujue sasa ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi. We cannot put our country on a permanent political mode. Tunataka watoto wetu wasome. Tupatie William Ruto nafasi tufanye kazi. Alafu ikifika 2027 yule anataka kufanya campaign akuje kwa uwanja. Niwatabirie nisiwatabirie? Niwatabirie nisiwatabirie? Hii kura ilipita, William Ruto alishinda na karibu kura milioni 7 ikienda milioni 8. Halo, hii inakuja. Halo, hii inakuja. Hii inakuja. Nyinyi mnaamini Mungu? Hii inakuja. William Ruto atashinda na karibu kura milioni 14. Sababu wale watu wanashindana na William. Sasa kuna mmoja anazunguka zunguka hapo kijiji kwetu. Leo hako leo unajua kijiji sisi mko watu ya Uasin Gishu chini ya gavana koti moja. Sasa leo huko hapa Moiben, kesho huko kijiji ile, kesho yake huko kijiji ile. Kenya ni kubwa. Huwezi kuwa rais kwa kuzunguka kijiji moja. Sijui kama hapo mmenielewa. Yule mwingine anasema atashindana na William Ruto, ako kwa WhatsApp. Ako kwa WhatsApp, sijui ako Washington DC, sijui ako Minnesota, anaandika kwa WhatsApp group. Sasa iko polling station inaitwa WhatsApp. Iko polling station inaitwa WhatsApp. So nyinyi mrelax na mujiandikishe kura mingi. Sisi tukiwa pande ile ingine tunashikilia William Ruto vizuri. Tushikilie ama tusishikilie? Na kura tutashinda. Mwisho nataka niwashukuru kwa kuchagua huyu Profesa Phyllis Bartoo. Huyu profesa.